Nyuka hivi akaruka akamwacha abiria wake ikampitia treni.
Hizi ni nondo za habari kutoka Kemgongo TV, langu jina ni Chazi Fabian. Binti mmoja anayefahamika kwa jina la Tatu Mgeta mwenye miaka 23, mwanafunzi wa chuo, amefariki dunia huku afisa usafirishaji akijeruhiwa kufuatia ajali ya bodaboda hiyo ambao walikuwa wamepakizana wakati wakienda chuo kuigonga treni ya abiria iliyokuwa ikitokea mkoani Tabora kuelekea mkoani Katavi katika maungio ya njia ya reli iliyopo kata ya Isevya manispaa ya Tabora. Ajali hiyo imetokea Januari 20 mwaka 2026 ambapo kwa mujibu wa mashuhuda wa tukio hilo Maganga Peter na Abdalla Ismail wamesema kuwa ajali hiyo imetokana na bodaboda kutokuzingatia sheria za barabarani ikiwemo ishara ya bendera ya mwongozo wa treni pamoja na honi katika makutano ya barabara. Aidha, mashuhuda hao wameiomba serikali kuweka kingo ya maungio ya njia hiyo ya reli ambazo zitawezesha watumiaji wengi wa barabara kujua ishara ya kupita kwa treni, ambapo ni kutokana na wengi wao kutokuwa na elimu ya matumizi sahihi ya alama za barabarani pamoja na upuuziaji wa alama hizo.
Hii ajali kama ajali nimeishuhudia kwa macho, sio ya kuambiwa. Mimi natokea Isevya naenda mjini, nimefika pale treni ikapiga honi. Ilipopiga honi, huyu kaka kanyanyua kibendera. Abiria wengine walikuwa wamesimama hapa, waendesha daladala, umeona. Yeye akafika wa bodaboda hapa, alipoiona imekaribia kanyanyuka hivi akaruka akamwacha abiria wake ikampitia treni. Hapa hapa kabisa kafika. Treni imeanzia kupigia honi kule. Kwa hiyo hiyo ni uzembe wa nani? Wa bodaboda. Yeye ndio kaigonga. Nimeshuhudia kwa macho yangu, sio ya kwamba nimekuta tu ajali. Nimeshuhudia, nikuta nimesimama pale. Nawaambia au kuwaelewesha, wawe tahadhari kama yani kipenga, kama umesikia honi. Umeona? Tuwe wastaarabu barabarani. Sio mradi kwamba unawahi ili nirudie abiria mwingine. Kama hivyo mabodaboda watatumaliza. Umeona? Watatumaliza. Unakuwa na nidhamu barabarani.
Ni mwanafunzi alikuwa anawahi kwenda chuoni. Kwa hiyo bodaboda haraka ile hakumuona yule bwana amenyosha kibendera huyu wa hapa kwenye kona hapa railway. Kwa hiyo haya matukio yanajirudia mara kwa mara yanatokea. Kwa hiyo tunaomba serikali irudishe zile kingo kwamba treni au hizi shantini zikiwa zinafanya ruti zake watu hao wanasimama, kwa sababu bodaboda uelewa ni mdogo. Kwa hiyo tunaomba hili jambo lifanyiwe kazi kwa haraka.
Akithibitisha tukio hilo, afisa utawala wa jeshi la zimamoto na uokoaji mkoani Tabora, afisa mnadhimu wa jeshi hilo Omar Simba amesema majeruhi mmoja amepelekwa hospitalini kwa matibabu, huku akibainisha kuwa uchunguzi wa awali ajali hiyo imesababishwa na uzembe wa dereva wa pikipiki kutokufuata sheria za barabarani.
Tulipata hili tukio mapema tu na tukafika hapa tukakuta mwili wa marehemu huko hapa na tukafanya jitihada za kuchukua na kupeleka hospitali. Lakini vile vile tukapata majeruhi mmoja ambaye naye pia tumemchukua tumempeleka hospitali. Hali ya majeruhi tulivyoiona, ameumia tu maeneo tu ya mkono, lakini huyu aliyegongwa ambaye ndiye alikuwa ni abiria kwenye hii bodaboda amefariki kwa sababu amebondwa sehemu ya kichwa na ubongo umetoka hapo hapo. Kwa hiyo tuseme tu amefariki na tumempeleka hospitali kwa ajili ya uangalizi zaidi. Marehemu alikuwa ni mwanafunzi wa chuo na huyu bodaboda alikuwa anapaki maeneo SDA jirani tu na hapa. Kwa hiyo wakati wanavuka kwenda kupita kwenye barabara ndio treni ikamgonga na kumsababishia umauti. Kwa hiyo kwenye ajali hii imesababisha kifo kimoja na majeruhi mmoja.
Kipi chanzo cha ajali hii?
Uchunguzi bado unaendelea, lakini hapa eneo hili ni kama unavyoona kuna njia ya treni na asubuhi pilika pilika za mabodaboda, watu wa magari wanakuwa wengi. Pengine inawezekana ufuataji wa sheria za uvukaji wa eneo hili pengine umekuwa dhaifu, ndio umesababisha hii ajali. Kwa sababu eneo hili halina geti kusema kwamba treni ikija itasimama. Kwa hiyo watu wanaovuka maeneo haya hasa nyakati za asubuhi wanatakiwa wawe makini sana, kwamba lazima uangalie eneo kushoto, uangalie kulia, uangalie kushoto, uangalie kulia, afu ndio uvuke.
Sikiliza, unataka kujenga nyumba imara kwa bei nafuu? Karibu Kemgongo Hardware tunaopatikana Dodoma, karibu na ofisi ya kata ya Mchuka, mkabala na barabara ya lami ya kuelekea Mvumi. Sisi Kemgongo Hardware tunauza vifaa vyote vya ujenzi kuanzia saruji, nondo, mabati, rangi hadi matofali. Matofali yetu sasa yanapatikana kwa saizi zote zote, kama vile nchi 5, nchi 6, yakiwa katika hali ya uimara na yenye ubora kwa bei nafuu zaidi ya soko. Iko hivi, Kemgongo Hardware ndiyo sehemu sahihi kwa ujenzi wako wa ndoto. Wasiliana nasi kupitia simu namba 0750694276 ama 0653611722. Kemgongo Hardware, karibu ujenge nasi kwa gharama nafuu.